Mungu anaweza kaongea kabisa na wewe wazo kabisa, wazo ndani yako ukalipuuza, kwa sababu hujui kutofautisha kati ya wazo la kiungu au adui anaongea na wewe au ni ubinafsi wa moyo wako. Kwa hiyo njia moja Mungu anaongea kupitia mawazo, tafadhali. Kwa hiyo usipuuze mawazo, jifunze kuyapima mawazo. Usiyapuuze, jifunze kuyapima kwa kutumia Wafilipi 4:8.
Neno la
Unapima, je, lina usafi, lina wema? Mara nyingi mimi wanapima tu kwa vigezo vikubwa viwili. Linampa Mungu utukufu au linagusa watu na kufanya kitu chanya kwenye maisha yao. Yaani hicho kitu tunachofanya ni biashara ndio. Sio haina dhambi ndani yake, haita ni lazima compromise imani yangu. Safi, okay. Cha pili, inaweza ikaboresha maisha ya watu, ikawarahisisha upatikanaji wa huduma, nafanya. Hii ni huduma nataka kufanya. Nataka niandae mkutano usemi, napima. Nimeandaa ili nionekane mimi mtumishi mwenye upako, mwenye neema, mwenye kufundisha, ni mimi nataka kuonekana. Je, ninakagua moyo wangu? Hapana, ni kwa ajili ya Bwana. Mbili, nataka watu wa Mungu wasaidike. Okay. Kuna uwezekano wakapata matokeo mazuri? Ndio, twende kazi. Ndio namna ya kuassess vitu na kuchukua hatua, kwa sababu watu wa Mungu wengi hapa Mungu anawapaga mawazo mazuri jamani. Mngekuwa mnajua haya mapema, tungekuwa tumepaki migari mingi pale nje, tungekuwa tumekaa kwenye full AC muda huu, kwa sababu mamilionea wako hapa.
Mhm.
Lakini sasa walikuwa wanaua mawazo, sio shetani. Wow. Sasa sauti ya Mungu inaweza kubadilisha hali ya maisha ya mtu kwa muda mchache.
Mm.
Naomba uandike hiyo sentence. Sauti ya Mungu inaweza kubadilisha maisha ya mtu au uteka wa mtu ndani ya muda mchache.
Chache.
Andika hiyo sentence kama ilivyo, sipunguza na kuiongeza. Nitakupa mifano kama mitatu hai. Mfano wa kwanza ni Yakobo. Yakobo baba yake na akina Yusufu, huyu mzee Yakobo wa kwenye Mwanzo. Kwa miaka 14 alifanya kazi nyumbani kwa nani?
Laban.
Kwa Labani mkwe wake, sio?
Mm.
Maandiko yanasema Labani alimdhulumu Yakobo mishahara mara 10, anambadilishia. Wanapatana hivi, akifika muda wa kulipana anageuza. Mara ngapi?
Mara 10.
Mara 10. Wakapatana kuhusu wanyama. Akichunga wanyama akizaliwa wenye mabaka mabaka ndo wa Labani. Labani akasema ulisikia vibaya, nilimaanisha ambao hawana mabaka mabaka ndo wako, mabaka ni wangu. Kwa akawa anamchezesha. Baadaye akamwekea mshahara ambao hautawezekana, akamwambia hivi, anampa wanyama ambao hawana mabaka hata ya bahati mbaya, wote wana rangi moja. Alafu akasema wakizaliwa wenye mabaka mabaka kutoka katika hawa, huo hao ndo watakao kuwa kwako. Wakati anajua kabisa hata kisayansi haiwezekani wasio na mabaka wakazaa wenye mabaka. Kwa anajua kabisa hapa nishampiga, atafanya kazi bure. Mungu akazungumza naye usiku kupitia ndoto, akamtuma malaika wa Bwana usiku, akampa mbinu ya kukomesha unyanyasaji uliokaa kwa miaka zaidi, kwa sababu karibu miaka 14 yote ana cha kuonesha ni mtumwa, ila mwaka mmoja wa mwisho kwa sauti ya Bwana, mwaka huu ulitosha kubadilisha maisha yako.
Mmoja.
Kwa sababu maana kumbe una shida sio muda, shida ni kwamba unafanya vitu vingi lakini kwa sauti yako na maelekezo yako. Kwa hiyo ndio maana una struggle. Shida sio Mungu. Yaani shida sio shetani, mapepo. Unajua Mungu akisema hata mapepo yanatii sauti ya Mungu. Nani Mungu akituma neno lake kama vile mvua ishukavyo kutoka mbinguni. Sauti ya Mungu jina lingine inaitwa neno. Sio lazima tu iwe ni ile iliyoandikwa. Kila ukielewa ukipata idea kutoka kwa Mungu ni neno la Mungu hilo. Haiwezi kuzuiwa na chochote, lazima litimie. Sasa twende tena taratibu. Kwa hiyo alipopata wazo, wazo lenyewe lilikuwa ni hili: aamke asubuhi, wale wanyama ambao hawana mabaka kabisa watakapokuwa wanapandana, achukue fito azichome, aziwekee mabaka mabaka fito, alafu aziweke kwenye maji. Wakati wanapandana ajitahidi awe na maji yake tayari, aweke. Wakati anapandwa anakunywa yale maji yenye fito, fito yenye mabaka mabaka. Hiyo mimba itakayotungwa Ni mimba ya mabaka mabaka. Kwa mimba haitoki kwa dume. Mabaka mabaka yalikuwa hayatoki kwa dume. Yalikuwa yanatoka kwenye sauti ya Mungu. Kwa sababu kawaida haiwezekani. Wewe ikajaribu sasa hivi, chukua maji ya rangi fulani mnyweshe mbuzi wako azae mtoto wa rangi hiyo tu. Haiwezekani, haipo hiyo sayansi.
Mm.
Lakini kwa Mungu ipo. Mungu akisema hata kama kitu cha kipumbavu ndio sauti ya Mungu sasa.
Mm.
Ndio maana Mariamu aliwaambia wale wanafunzi wa Yesu wakati wameishiwa na divai, lolote atakalowaambia fanyeni, kwa sababu sometimes sauti ya Mungu ni kama upumbavu,
Fanyeni.
Mm.
haifanani na uhalisia. Mungu anaweza kuambia wakati wa corona anatafuta wagonjwa wa corona waombee. Si unataka kanisa likue? Tafuta wagonjwa wa corona. Wakati kila mtu anaokoa nafsi yake. Maaskofu wanatafuta maandiko ya kuonesha lockdown ilikuwepo kwenye Biblia. Ndio utakapojua sasa. Alafu Mungu anakuambia waombe. Unajua kanisa hili limekuwa wakati wa corona. Pastor anafahamu. Tulikuwa tunasalia hapo kwenye ngazi mwanzo. Hapo hizo ngazi za kwenda ndani ndio ilikuwa kanisa letu la kwanza. Mwaka jana mwezi wa 5 mpaka wa 8 mwaka jana. Tulikuwa tunasalia hapo. Hapo. Baadaye kama 10 hivi tukaanza kusalia kule ndani kule kwenye frame ile ya duka.
Nikachora
Mpaka mwaka huu mwezi wa ngapi?
mpaka mwezi wa nne.
Mwaka huu mwezi wa 4. Baada ya retreat tukaja, corona imeshaanza, watu wanaogopa, sisi tukafanya retreat, makongamano yote yakaahirishwa, sisi tukaendelea. Tukafanya retreat wakati wa corona. Tena kwa kurundikana kuliko wote. Wakati tunakaa nyumba moja watu karibu 60 wanakaa nyumba moja. Tunafanyia sebuleni wakati wa corona. Hakuna mask, hakuna nini. Mungu alipoona utii wetu, tuliporudi hapo tulikuwa tunakuja, nikitoka pastor anafahamu, nilikuwa nikitoka tu anasali na washirika 7. At least nikiwepo anakuja kwa sababu ya mchungaji na kwa 20. Baada ya kutii Mungu, Mungu alinipa neno, weka tangazo, waambie watu wa kuunganisha na watu wenye corona. Anza kuwaombea wanaotaka kwa simu. Nilitii. Kwa hiyo mimi nikuambie ukweli, mimi nilikuwa najua hali ya corona kuliko inavyotangazwa. Kwa sababu nilikuwa nasikia kabisa. Mimi ni nesi, niko na manesi wenzangu hapa, tumewekwa sehemu, tuko 20 kwenye hii ward. Kwa hiyo najua manesi 20 unaweza kuelewa raia wakoje sasa. Kwa hiyo ninawakusanya wote, nawafundisha neno na ninawaombea asubuhi, mchana, jioni na usiku, mara 4 kwa siku. Haya, hiyo ni sehemu moja. Kwa hiyo nilikuwa na vituo vyangu. Wanakuambia yani leo ndo ameleta kwengine kumwaga wengine. Kwa hiyo napata ripoti, naambia sasa nisaidieni nipate namba za hiyo ward. Napata mmoja, tunaendelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa prayer center. Nilipotii hilo neno la Bwana ambalo halifanani na chochote. Ndio wewe uko hapa. Kuna wengine walikuja baada ya corona hawajui kwa nini walikuja. Hawaelewi. Wakati wa corona nilikuwa na mafundisho yangu ya Facebook live. Yasiyofanana na uhalisia. Si mliyasikia?
Mm.
Yaani hayafanani, yaani mtu akisikia sasa huyu mchungaji anataka kufa eti. Sauti ya Mungu Bwana ndio inayo control kila kitu.
Okay.
Wala ungeniambia uhusiano wa kuombea wagonjwa wa corona na kanisa kuongezeka uko wapi? Kwa sababu sina hata mtu mmoja, walipona wengi, lakini sina hata mshirika wa corona mmoja huko.
Of course.
Wengi walikuja kutoa shuhuda hapa, lakini hawapo. Wamerudi ambako walipoumwa, hakuna aliyewaombea. Ndio maisha. Lakini kwa kutii Mungu ameniletea watu wengine tofauti kabisa.
Mm.
Sasa ndivyo ilivyo kwenye eneo lolote la maisha. Nikwambia sometimes sauti ya Mungu inaweza ikawa haifanani kabisa na uhalisia. Lakini ndio Mungu sasa amesema. Ukiangalia mazingira na sauti ya Mungu unasema sasa nikijaribu kufanya hivi ninajiua. Kwa lugha nyepesi nikwambia hata lile wazo la wakoma kwenda kambi ya Washami ni sauti ya Mungu. Ukitaka kujua kama ni sauti ya Mungu, ndio maana Mungu aliwasindikiza. Kwa sababu ingekuwa ni wazo lao, Mungu hawezi kusupport business yako. Yaani wewe ujianzishie unachotaka wakati yeye amekuweka duniani. Yeye ndiye amekuweka kwa kusudi lake akutumia anavyopenda, alafu uanze eti akuback up. Wewe utakwenda peke yako mpaka utakaporudi kwenye chako ndio utakusindikiza. Kwa hiyo kitendo cha Mungu kuwafanya kufanya vishindo ni kwa sababu walikuwa kwenye wazo sahihi la Mungu. Walikuwa wamekamata sauti ya Mungu. Hadi hapo tuko sawa?
Mm.
Amen.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Sawa. Kwa hiyo sauti ya Mungu inaweza ikakata uteka au mkwamo wa miaka mingi.
Kitabu cha Mwanzo 26. Mmechoka watumishi wa Mungu? Mkichoka mnasema. Zamani tulikuwa tunakaa kwenye movie hatuchoki mpaka hatule. Eti na huku tuanze kuchoka watu wa Mungu. Watu walikuwa wanakaa kwenye movie yani mpaka akumbuki kuoga. Ni binti, unajua mtoto wa kike asipooga akawa mchafu. Lakini unakuta mtu anakaa siku 4 hajaoga. Hajapiga mswaki, yuko kwenye movie. Wapo watu waliofika kwenye hizo level. Na wengine wako hapo. Na ni kweli, sio uongo. Chezea shetani wewe. Akikuajiri anakupa uwezo. Anakupa uwezo wa kufanya kwa ubora. Okay, Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 34. Yaani maana yake hapo nakupa mpaka mwisho almost. Ni Mwanzo pale 26 maandiko yanasema ilitokea njaa
Mm.
wakati wa Isaka huo, kama iliyowahi kuwepo wakati wa Ibrahim baba yake. Sasa wakasikia kwamba kibinadamu sasa, ndio maana unajua wazo la Mungu alifanana na wazo na uhalisia. Wanadamu wana solution zao na Mungu ana solution zake. Wazo la Mungu ilikuwa ni, wazo la kibinadamu ilikuwa ni kwamba Misri kuna chakula, kwa kilichoko ni kwamba tuhamie Misri. Na hata Isaka alishajipanga kufanya nini? Kuhamia. Wakati anataka kuondoka, Bwana akasema naye, usiondoke hapa. Kaa hapo kwenye njaa, kwa maana nitakubariki hapa hapa. Alafu alipotii, kwa hiyo hatua ya kwanza nimekuambia ni kusikia nini?
Sauti.
Sauti ya Mungu. Ya pili ni kuielewa kwamba anayeongea na Mungu na mimi ni Mungu huyu. Hata kama ni wazo fulani, ni Mungu amesema na mimi. Lakini cha tatu ni kutii. Sikia, elewa, tii. Baada ya kutii, yatakayofuata hatua za kuchukua Mungu atakupa. Ndio hicho kilichofuata. Mungu akampa wazo apande mbegu ndani ya mwaka ule. Mwaka wa njaa, mwaka wa ukame. Maandiko yanasema akapanda mbegu 100 kwa moja. Akapanda vibaba 100 kwa moja, sijui mbegu 100 kwa moja. Akavuna mwaka ule. Alipopanda Bwana akambariki. Kwa sababu kawaida Mungu ni kubariki sauti yake. Bwana akambariki. Akumbariki Isaka, alibariki utii kwa sauti yake. Utii kwa wazo alilompa. Matokeo Biblia inasema akaongezeka, akawa mkuu. Hiyo huo ni mstari wa 12, unaweza kusoma. 12 hadi 14 tusome. Mtu mmoja aliyeshaka asome kwa niaba ya wengine.
Isaka akapanda mbegu.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Kumbuka sasa tunarudi kwenye mchakato wa kusikia sauti ya Mungu. Ya kwanza ilikuwa ni kumsikia Mungu kwamba ni Mungu ndiye anayemkataza asiende kwenye fursa. Kwa sababu Misri kulikuwa na chakula, hiyo ni fursa ujue. Yaani ndio maana ndio iko wazi. Kama Mungu akukataze kwenda ku apply kazi ambayo au mtu amekuitia kazi, umeweza chuo, alafu mjomba wako anakuambia kuna kazi nimekutafutia. Alafu na wewe una idea ya kufanya biashara una 20,000. Unaweza ukaacha kazi ya 400,000 kwa sababu ya 20,000 ya mtaji. Sio rahisi mtu wa Mungu, mpaka Mungu amesema. Kwa sababu nje hapo utakuja kujuta, wanakuambia tunanawa, tunakuacha. Ukikwama sisi hatupo. Hiyo ni gharama ya kusikia sauti ya Mungu. Sasa acha dada yangu ambaye ametumiwa na Mungu kushiriki ujenzi wa hapa madhabahuni, Violet. Wakati nimeitika sauti ya Mungu, Mungu ameniambia nimtumikie, nimekataa kwenda kufanya engineering. Ameniambia leta CV nikuombee, kuna watu wako Town Road watakupatia kazi hata mzani hata wapi. Nikakataa. Nikamwambia Bwana ameniita nimtumikie. Akasema sikiliza, kuanzia leo sitakupa hata mia yangu, sahau kuhusu mimi, yaani sahau msaada wangu. Nikasema sawa dada, asante. Miaka mingine baadaye sasa amekuja kujenga hapa. Wanadamu hawezi kuelewa mpaka watakapoona matokeo. Ndio shida ya wanadamu. Kwa sometimes usiterekeze sauti ya Mungu ili uridhishe watu. Tafadhali narudia tena.
Mm.
Usiterekeze wazo la biashara eti kwa sababu ndugu zako wamesema ukifeli tusitafutane. Kwa sababu ile bora nibaki. Ukibaki utakufa kama wale wa Kongo.
Mm.
Narudia tena, maana nimekuvunjia kwa namna ya chini kabisa kuelewa sauti ya Mungu.
Mm.
Tafadhali, Wazo linalokuja ndani yako.